Jina naitwa Cosmas Ignas Bongo, ndo mkurugenzi mtendaji wa Msasa Gold Mining. Tukatenga eneo kwa ajili ya kuchimba sisi kwa kupiga utepe, lakini baada ya kupiga utepe wakawa watu wakivamia kwenda kuchimba. Mheshimiwa DC akatoa maelekezo ya kwamba tuzungushie fence eneo ambalo tutachimba wenyewe. Baadaye tukazungushia fence tukaanza kuchimba maduara, lakini kwa sisi wachimbaji ni wale wale, wakaja jamaa zetu ambao tunajuana, mtu anakuja anaomba duara, tukawa tunamwambia bana, hii duara tutakuwa wanachama wawili, mimi wewe, tunaendelea na uzalishaji kama kawaida. Lakini sasa hivi zimekuwa hela, watu wamebadilika. Ila ni eneo ambalo nilitenga kwa ajili ya kuchimba sisi wenyewe, na ndio maana tulilipa mwenye shamba, tulimlipa hela, hakuna aliyechangishwa pale shamba, tulitoa hela kumlipa mwenye shamba. Mashamba mengine baadhi tukayanunua kwa ajili ya kuchimba peke yetu, tofauti na area zingine. Na ndio maana na kwingine hatujapiga fence. Sehemu tuliopiga fence ni sehemu ambayo tulikuwa tunataka kuchimba wenyewe. Kwa hiyo obviously mtu yote aliingia mle aliingia kwa utaratibu ambao tulipanga sisi, na utaratibu uliokuwepo ulikuwa ni 50 kwa 50. Yaani baada ya kutoa mwenye leseni amechukua chake, mraba umetoka, tunagawana nusu kwa nusu. Tumetoa waponchaji wale watendakazi. Kwa hiyo mimi na niliyempa duara tunagawana 50 kwa 50. Tatizo limetokea, kuna mwingine umempa naye ameenda amemuuzia mtu bila kumpa mkataba uliokuwepo. Na ndio maana tukaandaa mkataba wa makubaliano baina ya mmiliki wa mwanzo wa duara na mmiliki wa sasa. Tunaposema asilimia sisi za mgodi ni asilimia 30, ambao mwenye leseni ana asilimia 20, mwenye shamba ana asilimia 10. Lakini kuna mkataba baina ya mwenye duara za mwanzo zile alizokuwa amezianzisha na kuzungushia fence ile kufanya uchimbaji wake, kuwapa watu. Kwa hiyo naongelea hapa asilimia 50 50, simaanishi leseni. Namaanisha asilimia 50 kama wanachama tulioanzisha duara. Yaani ni wachimbaji wa duara tulitoa leseni. Sasa hii labda inanibana kwa sababu waseme ni mimi. Kwa sababu ukisema leseni, leseni ni share, tuko kikundi watu wengi. Lakini tukirudi sasa kwenye uwekezaji ule ulikuwa ni wa kwangu mimi Cosmas. Sijui umenielewa blaza. Kwa hiyo haimhusu mwenye leseni. Mimi nimekupa wewe duara uchimbe na mimi nimelichimba, umekuta duara ni yangu. Obviously ni kwa sababu tu watu labda wanaamua kuongea kwa sababu ni mimi labda mkurugenzi ndio maana wanasema hivyo. Tunajua sio mimi tu. Kuna hata hizi duara za huko ambazo mimi sipo. Mtu alilipia shamba, anawapa watu ambao ni watendakazi tu. Mtu anapewa labda na nyinyi mtakuwa na asilimia 2, 80 ni za kwake. Ila hilo hawalioni wala walalamiki. Mtu alilipia shapu tu labda milioni 2 3. Na ndio maana hapa mwanzoni kabla ile eneo la kwenye fence watu walikuwa wanalipia mpaka milioni 5 kuchora shapu moja. Lakini mimi hamna mtu nilimlipisha hata 100. Kwa sababu ndio moja ya mkataba. Mimi nilitumia gharama za mwanzo zote nilitoa mimi kama mwenye duara mwanzilishi. Kwa hiyo hii hapa tunaiongea kama mwenye duara. Zile duara itakiwa kama sio binadamu ni duara kwamba sisi wachimbaji tunajuana. Bila binadamu na maana zile duara itakiwa nichimbe peke yangu nisishirikishe watu. Kwa sababu wamenikuta ni duara tayari zina uzalishaji, zingine zilikuwa zijafika ndio wamezifikisha wao. Lakini pia mimi kuna gharama nilitoa, hata zingine nilitoa mbele ya mheshimiwa hata DC. Kama mwenye shamba nilimrudishia gharama sababu kama amechukua hela kwa watu nikazirudisha.
Na hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, sample ya mikataba ambayo tumeshakwisha kuijaza ni hii hapa. Kwa mfano hii hapa unaona ni duara namba 26J, wamiliki wa leseni wa duara ni hao. Kuna hii hapa duara yenyewe namba 123G iko area G ambayo pia imeshasainiwa na wamiliki wa duara. Kuna hizi duara namba 93T zote zimeshasainiwa. Hizi ni baadhi ya sample tu ya mikataba mingi ambayo wachimbaji wameshasaini na wamiliki wa leseni ili kutimiza lile agizo la Mheshimiwa Waziri, lakini pia kuweka salama pande zote mbili.
Na ndio maana mle hamna alilipizwa hela. Sehemu zingine watu wamelipishwa hela. Tofauti labda na hela zile za kusajili idara. Mtu ameenda kusajili idara ametozwa 50,000 kwa sababu mainspector kupima vile vipimo. Ile lakini zile gharama za kununua sijui milioni 2 shapu milioni ngapi hamna alitoa. Hizo gharama nilitoa mimi. Kwa hiyo ni haki yangu, ni maanisha mimi ndio nimewakaribisha. Kama kulalamika itakiwa mimi ndio nilalamika. Lakini sasa hivi wao ndio wanalalamika. Na sio wote wanaolalamika. Mimi na mikataba hapo nikuonyesha nilimzigo hivi watu wamesaini na hawana kelele. Lakini kuna wao wengine ambao obvious kwenye uchimbaji na kwenye riski hawakosi wale mabushiroya ndio wanaonisumbua mimi hapa. Na mimi ningekuwa na roho mbaya, sema kwa sababu sisi hatuna roho mbaya, tungefukuza watu tukachimba wenyewe. Lakini tunataka tugawane hichi riziki yote tuishi. Waliopo pale niliwapa mimi. Na niliwapa kwa mapenzi tu. Sasa kama mtu nilimpa kwa mapenzi anaona riziki, aniacheni chimbe eneo langu, ndio msimamo wangu. Kwa sababu siwezi kukubali eneo nimelipa mimi, gharama nimetoa mimi, yeye kuchimba tu asinitambue mimi ambaye nimeingiza gharama. Sababu shamba nimenunua mimi. Shamba ambalo sio la kununua, ambalo ni la watu.
Bado ile hela ya shapu nimelipa mimi. Umeelewa blaza? Fence nimepiga mimi. Nimesema kwenye riski maneno yakosekani. Hicho kilichopo ni kwamba hakipo. Ndio maana nikakurudi kwenye mfano nikamwambia duara zote zilizomo mle mimi ni mwanachama. Kwa hiyo nitapendelea hii niache hii. Zote ni duara zangu. Siwezi kupendelea duara yoyote. Na pale nitaka nichimbe mwenyewe. Na ningekuwa na tamaa hizo wanaosema mimi pale kwa uchimbaji uliopo pale ningeamua tu bana sasa mimi jamani siwataki, ningeenda excavator nikachimba mwenyewe kwa sababu nililipia eneo kila kitu, lakini sikutaka tufike huko. Sikujua kwamba wanadamu tunabadilika. Na mimi hata sasa hivi wananipa niwaze mawazo mengine ambayo nikiwaza sema tu kwa sababu ya kuangalia mazingira ndo tunabebana. Leo mimi ninacho, kesho sina.